Mtaongea tu. Wote mna shida, ndio maana mimi niko hapa. Njooni nyinyi nyote mmeelemewa na mizigo. Bwana majeshi anasema nanyi atawapumzisha. CCM oye! Mpe microphone hapo.
Mheshimiwa Mwenezi, kwanza nikupongeze kwa ziara yako nzuri siku ya leo.
Ehe. Utapata, subiri kwanza aongee, ndio.
Wanatunduma tumekusubiri siku nyingi sana. Hapa boda mpakani kuna changamoto nyingi sana mkuu. Nyingine siwezi kuzizungumzia hapa, ukiniweka private nitakwambia zaidi.
Sawa.
Asante. Lakini kero kubwa tuliokuwa nayo hapa mheshimiwa, majirani zetu upande wa pili. Serikali yetu imesema vijana tutafute kazi tujiajiri. Tumehangaika kutafuta matajiri Kongo, wanakuja kwenye bandari yetu, wanatoa magari yao kwenye bandari yetu. Tunawasafirishia magari yale mpaka majumbani kwao au boda ya mpakani mwa Kongo na Zambia. Lakini nchi ya Zambia inatunyanyasa sana, tunapata shida sana mwenezi. Tumepiga kelele sana, tumeandika barua kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Yule mheshimiwa aliyokuwa mkuu wa mkoa aliohamishiwa Tanga anajua kero zetu hapa wakati tukiwa tunapambana hapa. Nimewahi kuwekwa mpaka ndani hapa kwa ajili ya hii purukushani hapa. Nimewekwa ndani, nimelala siku nzima hapo. Kesho yake wakaja kunitoa mwenyekiti wa chama cha malori Mheshimiwa Msangi. Nikatoka na mshukuru Mungu, alisema ataniwekea wakili lakini mambo yakaishia hewani. Kero kubwa tunayonyanyasika Zambia mkuu. Tunaambiwa pasipoti zetu hizi ndogo hawazitaki. Sasa sijui zipo kisheria au hazipo kisheria kisadeki. Wewe ndio unaweza ukanifafanulia. Kwa sababu hizi pasipoti zinaingiza mapato makubwa sana. Ukifika pale mpakani unagonga upande wa kwetu exit, unaenda kule kumalizia, lakini unaambiwa wewe umeenda sana Zambia, rudi nyumbani, wanagonga refused passport yako. Ukirudi upande wa nyumbani unamwambia migration wa nyumbani, hapa ili tatizo ndugu yangu unanisaidiaje? Anasema kwani wajui wale wanahitaji pesa, weka hela uende, utaki rudi nyumbani. Mheshimiwa, tunahangaika kutafuta hawa mabosi. Changamoto mabosi wengine nayo wakuta huku barabarani upande wa kwetu Tanzania. Ananunua gari yake pale mheshimiwa, ni Kenta au Fuso au Howo, ananunua vitu kwenye maduka yetu vya milioni 1 mpaka milioni 2, lakini wanapata changamoto kubwa sana barabarani. Wanatoa hela nyingi mheshimiwa. Nikikumbuka enzi zako ukiwa na marehemu mwenda zake, ulitoa kauli, tulikuwa tusumbuliwi na LATRA wala hawa nani hawa huku TRA mpaka polisi walikuwa wanatuangalia toka ulivyotoa kauli. Kama una kumbukumbu mheshimiwa, kwamba wateja hao wanaokuja kuchukua magari yao kwenye bandari yetu wasipate shida. Ulivyotoa ile kauli mheshimiwa, ulivyopumzika tukaambiwa mfateni Makonda sasa. Sasa mzee umerudi, tunakufata tena baba. Umerudi tunakufata tena.
Labda kitu kimoja tu. Kuna mtu wa TRA hapa? Haya, mama yangu mpendwa yuko wapi? Mkurugenzi oye! Mama njoo, mkurugenzi akupe 500,000 yako uliohangaika kukopa. Amen. No, simama mama.
Mungu akupandishe sana wewe.
Simama, simama mama. Simama mama.
Mungu akusaidie baba.
Amina mama yangu.
Tunapita tuko duniani, lakini hela zangu bado nadai kule nani hazina hawajanipa mpaka saa hizi za Elias mwaka wa 7 huu.
Utalipwa. Tutafuatilia. Tutafuatilia utachukua.
Ndio hizi nilikopea serikali.
Wala tena shaka. Yeye ashalipa kule laki. Alitoa ya kwake.
Niliwalipia hii hapa ninayo nani slip hii. Hawajanipa, ni miaka 4 huu nashika 4.
Haya. Mama oye!
Nawapenda na Mungu akubariki babangu.
Haya, asante mamangu.
Haya. Mungu akuzidishe, siku moja utakuwa rais.
Amen. Haya, asante mamangu. Asante mamangu. Asante mamangu. Mungu akubariki. Asante mkurugenzi. Haya. Namtafuta mtu wa TRA hapa. TRA LATRA na bana, kuna RPC hapa OCD au nani?